Sports AM awamu ya kwanza ndivyo tumeanza kumsikiza First Lady Timzo Kalugira akiripoti jana kutoka uwanja wa Taifa kuelekea mchezo huo. Bila shaka umeelewa kwamba leo nyasi za uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam zitatimbika ipasavyo. Naam, katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM maalumu nimewatayarishia magwiji wa klabu za Simba na Yanga wa miaka ya 70, na kwa upande wa Simba Sports Club tunaye beki wa zamani wa klabu hiyo pamoja na timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikuwemo kwenye kikosi cha timu ya Simba kilichoifunga Yanga magoli 6-0 mwaka 79. Huyu si mwingine ni Mohamed Bakari Tol, kulia hapo. Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam.
Habari za miaka mingi.
Sio mbaya. Sio mbaya.
We ni mjomba wa beki wa Yanga Bakari Juma Malima, mpwa wako anazaliwa na dada yako kabisa.
Mpwa wangu yule. Dada yetu wa kwanza katika tumbo letu.
Aha, kwa hiyo wewe damu yako imetumika Yanga, sio?
Katika dini imetumika huko na huko.
Damu yako imefanya kazi Yanga na ni Yanga damu, hakuna shaka ni Yanga damu.
Huko na huko. Hapana, inategemea, imegawanyika.
Bakari Malima, kuna ubishi katika hilo?
Yeye kule sana huko na huko ndio niko mimi.
Nachojaribu kuzungumza ni kwamba damu yako mjomba si ndo mama?
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mwanao ametumika Simba, ametumika Yanga,
Afu akaja Simba tena.
alifuata maslahi.
Maslahi.
Na upande wa Young Africans nayo nimewaleteeni kompyuta ya kwanza kabisa kuonekana Tanzania. Napozungumza kompyuta ya kwanza kuonekana Tanzania, nadhani unanielewa. Kompyuta ya kwanza wa Tanzania wanaiona ni hii hapo, Sunday Ramadhani Manara, mshambuliaji wa zamani hodari sana wa kimataifa wa Tanzania, mchezaji ambaye watu wengi wanaamini ndio mwenye mafanikio makubwa kihistoria katika wachezaji wa Tanzania. Mtu wa kwanza kucheza ligi mabingwa Ulaya, amecheza professional, ataeleza mwenyewe baadaye. Sunday Manara, karibu sana father.
Asante bwana, shukuru.
Naam, leo tuna Sports AM maalum kuelekea pambano la watani, na nimewakutanisha watu ambao bila shaka mmewahi kukutanishwa uwanjani na mechi za Simba na Yanga. Nazungumzia nyinyi wawili.
Sawa sawa.
Mmewahi kukutana?
Tumekutana.
Bwana Tolu, mmewahi kukutana na Sunday uwanjani?
Tena sana.
Kaka Sunday?
Nimewahi kukutana naye lakini nafikiri hatujawahi kukutana mechi za Yanga na Simba nyingi sana. Nimekutana na Mohamed Tola akiwa Cosmo.
Akiwa Cosmo ndo mara nyingi zaidi. Na Sunday mshambuliaji, Tol beki, ilikuwaje baina yenu nyinyi wawili mlipokuwa mnakutana katika mechi za Simba na Yanga? Tuanze na Tol kwanza kumuelezea.
Hizi mechi za Yanga zilikuwa na siri zake.
Yaani baina yenu, nataka niwe nyinyi mnapokutana, we beki yeye mshambuliaji, ilikuwa inakuwaje Sunday na Mohamed Bakari Tol?
Maana lazima tulikuwa kukutana kwetu ilikuwa lazima kila mmoja awe makini katika kazi yake. Yeye alikuwa mmoja katika mafuadi wazuri kama unavyozungumza, kama alivyokuwa anaitwa kompyuta. Ni kompyuta kwa hakika mimi nilikuwa namkubali kwamba alikuwa mchezaji mzuri kwa sababu ni mtu ambaye kwamba alikuwa akiamua, yeye ni mtu wa kwenda mbele, sio wa kwenda mbele afu na kurudi nyuma. Yeye anakwenda mbele na aliweza kuwapangua watu na kusonga mbele. Lakini tofauti na mtu mwingine anaweza kwenda akakwama, lakini akili yake kidogo ilikuwa inafanya kazi kwa haraka haraka. Naona hicho ni alikuwa forward mzuri na mwepesi, lakini na mimi nilikuwa mimi sio mwepesi sana, lakini nilikuwa mtu wa ku time nani ile nyenendo za maforward. Hiyo ndio ilikuwa nipa na kuwapanga watu wangu wa ulinzi. Hiyo ndio ilikuwa nipa sifa nzuri sana kuwa beki mzuri. Kumbe sikuwa beki mzuri, nilikuwa mtu nafuatilia ile kazi na jinsi ya kupanga ili tuonekane wazuri.
Lakini alikuwa anapita sana kwako Sunday, alikuwa anafanya safari nyingi tu.
Hajapita safari nyingi, amepita mara moja tulivyokuwa Cosmo, ndio alitufunga goli moja. Na yeye na wao walikuwa kwenye timu ya Morogoro, tulikuwa kombe kule. Yeye hako. Kwa hiyo tulichukua kombe mbele yake.
Na asante sana Mohamed Bakari Tol. Sunday Manara, wakati wako mnacheza mpira mlikuwa mkutana na Mohamed Bakari Tol, ilikuwa inakuwaje? Tupe naye kumbukumbu zako.
Ni kweli kabisa Mohamed Bakari Tol amenisifia, lakini mimi labda ningemsifia zaidi kwa sababu kwanza alikuwa kapteni wangu kwa muda mwingi, alafu mchezaji ambaye labda hakuzungumza, kwanza alikuwa akicheza namba 7 huko nyuma. Bwana alikuwa mchezaji ambaye anajua hesabu za forward line zilivyo, kwa kuwa alikuwa mtu ametoka namba 7 akahamishiwa defense.
Alikuwa na height nzuri, mipira yake alikuwa akiipata kwa urahisi kwa sababu ya kutumia urefu wake, na alikuwa na kichwa kilichotulia, kwa maana kwamba hakuwa ni mchezaji mwenye papara sana, na hesabu zake zilikuwa nyingi sana. Ilikuwa akinyang'anya mpira anaanza mashambulizi kutoka nyuma. Wakati ule ilikuwa ni maandalizi ya Yanga na Simba, ni mechi ambazo hazichezwi mara kwa mara kama hivi sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni kufa na kupona. Sisi kama Yanga tulikuwa tukiona tukicheza na Simba, na Simba akiwa kama Simba akiona tufungwa na Yanga itakuwa dhahma kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya maandalizi makini na tulikuwa tunajiandaa kwa muda mrefu wakati mwinginewe, na kwa sababu timu zetu siku zile zilikuwa zinalelewa na klabu, kwa hiyo wachezaji tulikuwa tunaelewana wenyewe kwa muda mrefu, tofauti na zama hizi.
Asante sana Sunday Manara. Nawe mwanao Haji Sunday, damu yako ni msemaji ama ni mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano na klabu ya Simba, nawe damu yako inatumika kwa mahasimu Simba kama ilivyo kwa Mohamed Bakari Tol, mwanaye ametumika Yanga.
Ni kweli, na mimi sioni ubaya kwa sababu bado huu ni mchezo wa mpira, hii sio dini bwana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na vile vile kumpa kijana wako hiari ya kufanya anachokitaka nafikiri ni busara.
Jambo ambalo Tolo amelikataa hapa, amepindisha pindisha. Tolo, kwa nini usiwe muungwana basi kama Sande ukakubali tu kwamba mwanao Bakari Juma Malima Jembe Ulaya ni Yanga lialia
Kweli hii inategemea na
mpaka tukushikie mkuki?
sawa, inategemea na juhudi yake, kafanya mazoezi mpaka akafikia level fulani, alafu katika ile level ile, alafu akaona kwamba huku anapokelewa haraka, kwa akaamua kwenda.
Naam, asante sana. Sasa twende kwenye ujumla wa mechi za Simba na Yanga zilivyokuwa wakati wenu. Tumeangalia ambavyo mlikuwa mkikutana nyinyi na kuwaje. Sasa tuende kwenye Simba na Yanga wakati wenu ilikuwa inakuwaje? Kwa ujumla ndani zile pressure zake, viongozi, sijui mambo ya kishirikina, ujuma, pressure, mchezaji na mchezaji kukamiana, vitu kama hivyo. Tuanze na Mohamed Bakari Tol tena.
Michezo ya zama zetu kweli, ilikuwa mtu ile nguvu yake alikuwa anaitumia, wala hapigwi filimbi kwamba ni faulu. Nguvu unaitumia na inakubalika, isipokuwa kuna nyakati zile ambazo ukicheza rafu kweli unapigwa filimbi, lakini siku hizi mtu akigusa kidogo filimbi akifanya na alafu uongo umekuwa mwingi, uongo umekuwa mwingi. Sasa uongo umekuwa mwingi ni kwamba wale wachezaji wenyewe tena hata anapokaribia kwenda kufunga, hata hajafika kwenye ile yani eneo la penalty lile, anajirusha, makelele mengi nini, hafanyi kitu ambacho kinachotakiwa, ili akifanywa rafu kweli imeonekana kwamba huwa amefanywa rafu na anastahili penalty anastahili kutolewa. Sasa hapa inawababaisha marefa mpaka siku hizi wameunda vyombo vya kuweza kurudisha ili iangaliwe tena kwamba kweli hii fauli ifanyike. Sasa hii haya mambo haya ya kisiku hizi kidogo yametofautiana na zamani. Watu wa zamani kwanza walikuwa wanatunza siha zao, siha zao zilikuwa nzuri, na walikuwa kweli ukipenda Yanga umependa Yanga kweli, na ukipenda Simba umependa, ili kuhama kutoka huku na huku kila wakati kama mchezo vile ilikuwa hakuna. Ilikuwa ukishaingia mahali fulani wewe unakuwa committed na ile timu mpaka mwisho wa career yako ya uchezaji. Lakini sasa siku hizi kidogo maslahi leo huko pochi la onyesha zito kidogo na kwenda mara huko unarudi tena, sasa inakuwa kidogo inaita imekuwa kibiashara zaidi kuliko mapenzi.
Ushirikina, motisha, hujazungumzia maeneo hayo, kambi kambi hizi, kuhama kutoka nje ya mji, ilikuwaje kuelekea mechi ya Simba na Yanga wakati wenu nyinyi?
Ushirikina hii watu walikuwa wawekwa, washabiki lazima waweke wote hivi vikorombezo, maana ni vikombezo ni uongo, lakini lazima
Kulala makaburini, lakini makaburini wao wamewahi kulala kwa ajili ya mechi, ila timu imeshawahi kwenda kulala.
sijawahi kama watendaji walikuwa na kabuni timu ya mimi toka nicheze na nisi
Mnasifika sana nyinyi kwenye maeneo hayo, unajua, lakini mnasifika sana kwenye maeneo hayo, maeneo ya
kwa ya kaburini. Hapa mambo ya kaburi, haya mambo ya wachezaji kwa hatuhusishi kabisa mambo ya ushirikina.
motisha kuelekea mechi, labda mkishinda mnapewa zawadi kama ilikuwepo wakati wenu.
Zawadi zenyu zilikuwa za hivyo hivyo tu, sio nyingi sana, lakini za hivyo hivyo tu.
Asante sana. Kwa upande wako Sunday Manara, mechi ya Simba na Yanga, joto la Simba na Yanga lilikuwaje wakati wenu katika area zote, matayarisho, motisha motisha, imani za kishirikina, mikwara mikwara, kukamiana baina ya mchezaji kwa mchezaji?
Kweli maandalizi Yanga na Simba toka zamani yalikuwa na kasi kubwa sana, na labda niseme tu, mimi nafikiri maandalizi ambayo yanayozungumzwa hivi sasa ni tofauti na zamani. Maandalizi ya mpira yana sura nyingi sana, yana sura ya ubora ambao bahati mbaya sasa hivi umepotezwa katika hizi Yanga na Simba. Timu za Yanga na Simba pamoja kwa zinafanya maandalizi, lakini wanakusudia labda kwenda kambi, wanakusudia mechi 3, 4, 5 hivi waanze kukaa kempo. Lakini Yanga na Simba miaka ya nyuma ilikuwa ni kulea wachezaji watakaokuja kuilinda Yanga au Simba kwa miaka ya nyuma, inachukua muda mrefu zaidi kuwatunza wachezaji na kukaa nao. Sasa hivi zimepoteza mwelekeo Yanga na Simba, kwa maana hazina uwezo kwanza wa kuwalea wachezaji ambao watakuwa ndio silaha za klabu zao. Sisi zama zetu tumelelewa Yanga, tumelelewa Simba kama vile ni kitu ambacho kinategemewa kwa baadaye. Matokeo yake tunayaona sasa hivi timu zina sura kubwa, zina jina kubwa, lakini ukienda kuangalia kiwango cha mpira kuna kireko chini sana, duni. Labda nichukue fursa hii kukumbusha jamii maandalizi ya zama zetu mwaka 1973. Mwaka 73 Simba walitufunga goli 1-0. Alifunga Haidari Abedi. Lakini huko nyuma Yanga ilikuwa tumewafunga Simba kwa muda karibu miaka 5 mfululizo. Simba wakajikusanya, wakatafuta kikosi kipya kabisa. Wakachukua kina Kibadeni, wakamchukua Haidari Abedi, Wile Mwaijibe, mambo sasa Shaban Baraza. Kwa hiyo walikuwa ni vijana wadogo wadogo. Maandalizi haya yatupelekea sisi mpaka Simba wakatufunga goli 1-0. Wazee wa zamani wa Young African walipobaini kama timu ya Simba imejikusanya vizuri sana, wao wakafanya maandalizi toka mwaka 1974 tulivyofungwa na 73 tulivyofungwa na Simba. Yanga ikajikusanya kwa nguvu zote, ikafanya ziara kwenda Afrika Magharibi, tukaenda Ghana, Nigeria, Ivory Coast. Tulivyorudi hapa tukakuta Simba wana timu bado nzuri sana kuliko sisi. Kwa hiyo tukaona hata Simba ile hatuiwezi. Wazee wakajikusanya wakakubaliana, bwana, Simba ile kwa kweli hatuiwezi. Kwa hiyo tukaenda Brazil. Nakumbuka mimi mwezi Novemba mwaka 73 sisi tumekwenda Brazil tukafanya ziara mechi karibu 10 kule. Tulivyorudi hapa tukakuta Simba ndo kwanza wabichi. Maanake wana nguvu, wana ari, wana kasi na wameshakuwa mabingwa wa Tanzania, wana mabingwa wa Afrika Mashariki wamekuwa wao. Kwa hiyo wanashindana mashindano ambayo yatapelekea bwana sisi kufungwa kwa sababu wamekaa kambini muda mrefu. Kwa hiyo washacheza na Mehala El Kubra, wamecheza na Heart of Oaks.
Asante Kotoko. Hasofoka ya.
Akotoka ilikuwa Heart of Oaks. Tulivyoona kama Simba hatuwawezi kwa kiwango kile tukiwa nje, maana ni watu wanafanya tathmini mpira wetu tunauweza au vipi au namna gani. Yanga ikafanya ziara mara nyingine tena kwenda kuangalia angalau World Cup ya mwaka 74 bwana Ulaya, lakini ikaonekana kama hatuwezi kwenda Ujerumani, lakini angalau tukaangalie World Cup hii Europe, tukaenda Romania. Ndipo Simba walivyostuka akasema hata viongozi wa Yanga na Simba zamani walikuwa makini sana. Akasema lazima Simba iende nao Poland. Kwa hiyo ikarudi sasa, sisi tushafanya maandalizi ya kwenda Afrika Magharibi, tushakwenda South America, Brazil, na sasa hivi tushakwenda Ulaya. Simba hatuwawezi. Kwa hiyo twende kambini moja kwa moja Nyegezi, Nyamagana, tufanye maandalizi ya mwezi mzima. Sasa vitu kama hivi vimepandisha kiwango sana cha mpira miaka ya nyuma. Sasa hivi sisi hapa tunakusanya wachezaji kwa majina ya nguvu za pesa. Yanga na Simba sasa hivi wana nguvu nyingi za pesa, wananunua wachezaji tu ambao matokeo yake wachezaji wanakuwa kwanza wengi kuliko wananchi wenyewe wa Tanzania, alafu na uwezo wenyewe unakuwa ni mdogo, lakini sifa zinakuwa nyingi sana. Tukienda katika mashindano makubwa makubwa tunafungwa kirahisi. Kwa hiyo maana yangu mimi hapa maandalizi ni kwamba nataka nikumbushe jamii tufanye mfumo uliokuwa bora watu wetu wanaye kwa muda mrefu. Yanga na Simba hazina uwezo wa kuwalea sasa hivi wachezaji wao.
Asante sana Sunday Manara. Umezungumza vizuri sana. Sasa tuondoke huko twende kwenye mechi za Simba na Yanga ambazo ni za kihistoria Kwenu kwa namna moja ama nyingine hamwezi kuzisahau. Tunaanza na Mohamed Bakari Tol. Mechi ipi dhidi ya Yanga kwako huwezi kuisahau? Unaweza kutuhadithia kidogo kwa muhtasari hapa na sababu zake.
Kwa hakika kabla hatujaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, mimi ningependa kuzungumzia ile Yanga kabla haijagawanyika, ambayo mimi nilikuwa Cosmos kwa zile. Na mechi ya kwanza mimi nakuja kupangwa nyuma, mechi kubwa kama
Tunataka mechi za Simba na Yanga. Siku moja tutakukalika hapa kwa ajili ya kuzungumzia maisha yako yote ya mpira. Leo ni Simba na Yanga.
Sasa mechi ile ambayo ilinipa raha sana ni ile tuliofunga nani Yanga magoli 5-0. Yaani ilikuwa 5-0.
Matano.
5-0. 6-0. Tumewafunga kwa raha sana. Tungeweza kufunga zaidi ya pale. Sema tulipuuza tu. Sasa bahati mbaya hao walikuwa nani?
Samahani kidogo Mohamed Bakari Tol.
No.
Unaona picha mbele yako ile?
Ilikuwa
Ile pale. Ile picha inakukumbusha nini? Umevaa miwani na unaona vizuri sana.
na watu ile mwingiliano.
We upo pale? Unaweza ukasimama kusogea kidogo ukatazama alafu ukarudi. Unaweza kuinuka ukasogea kwenye TV.
Walosimama kushoto.
So, hiyo hapo na najiona kule.
We upo hapo?
Hizi picha za nyeusi na
Kweli hapo unavaa miwani.
huyu hapa.
Huyu hapo wa pili kushoto. Ehe, haya rudi kwenye nafasi yako sasa. Hiyo ilikuwa mechi gani?
Hiyo siku sina kumbukumbu. Maana hizi black and white hizi kidogo na
Hiyo ndo mechi ya goli 6-0. Sasa hiyo ndo mechi ya goli 6-0 mnashinda hiyo.
hiyo
Naam, endelea. Ndo mechi hiyo unaosema.
ndio.
Sababu za kuikumbuka hiyo mechi ni 6-0 tu au kuna kingine?
Kwa sababu tumefunga kwa urahisi 6 tena tungeweza kuzidisha, alafu Yanga walikuwa tena na forward nzuri. Yanga walikuwa na forward nzuri na sisi tulikuwa tuna balance nzuri pia. Tuna forward nzuri, midfield nzuri na defense, lakini forward ya Yanga ilikuwa kali. Lakini tulivyofunga mfululizo basi imekwisha nguvu ndio tukaweza kufikisha zile 6. Ama sivyo tungechelewesha kuwafunga, tusingefikisha zile 6. Kwa hiyo hiyo ni mechi ambayo kwamba mimi siwezi kusahau. Na katika kipindi kile chote cha miaka 5 Yanga tulikuwa tunafunga bila matatizo yote wakati wote, wakiita mechi tunafunga miaka 5 mfululizo bila draw wala nini.
Asante sana. Na kuna mechi nyingine tena mwaka huu 79 ilikuwa ni mechi ya marudiano, mkashinda goli 3-1, zilipungua kutoka 6 mpaka 3. Hiyo mechi ulifunga goli la pili dakika ya 38 baada ya Nico Njoli kufunga goli la kwanza dakika ya 3, na baadaye Abbas Dilunga mkongwe akafunga goli la 3 dakika ya 72 baada ya Yanga kutangulia goli la Rashid Azuri dakika ya 4. Unaikumbuka nayo?
Kumbukumbu imekuwa siku nyingi tena.
Asante sana. Tunahamia kwa Sunday Manara. Kwako mechi ipi dhidi ya Simba ni nzuri kwako huwezi kuisahau daima?
Kama alivyosema mara huko nyuma ni kwamba mimi nikiwa mchezaji wa Yanga ama nilikuwa nitegemewa, nimecheza mechi nyingi sana na Simba.
Ndio.
Mechi yangu ya kwanza kabisa nikiwa bado kijana mdogo, nafikiri kutokea katika benchi la reserve, niliweza kuwafunga goli ya Simba 2-2. Moja alifunga nafikiri Lunga au kitu kama hivi. Ilikuwa nafikiri 70 na kama sikosea nafikiri kwa 71 au 72 kitu kama hivi. Sawa. Alafu tumecheza mechi nyingi baada ya hapo Yanga na Simba ni zile za nyama, ile ya Nyamagana na ya Unguja.
Ndio.
Unguja tulishinda mimi na Gibson Sembuli, marehemu rafiki yangu, alisawazisha goli ambalo Simba alikuwa anatuongoza goli 1-0, na ilikuwa ni mechi ambayo ilizungumzwa sana katika magazeti na maredio. Na marudiano tena tukacheza Unguja tukafunga tena Simba 2-0. Goalkeeper akiwa Mambo Sasa alifunga, nilifunga mimi na Sembuli vile vile akafunga.
Goli lako.
Na hizi mechi ambazo zinazungumziwa za 6-0, sisi tulikuwa tushatoka Yanga, tumegawanyika. Hakukuwa na wakati wote Simba walitufunga sisi Wakati wote hawakutufunga sisi Simba isipokuwa goli moja bila alifunga Haidari Abedi mwaka 73. Kabla hapo hatujafungwa kabisa na Simba mpaka tulipogawanyika na wachezaji wote wa Yanga mwaka 76 wote kale timu nzima ilitoka kwa kikosi cha B ndio kilichofungwa na Simba goli 6-0.
Kwa waliifunga Yanga B. Aha. Toli, mliifunga Yanga B 6.
Nani Sunday anakosea. Anakosea kwamba yeye sasa ile ina maana Yanga yake ilikuwa ile Yanga hapa nazungumza Yanga, haizungumzi mimi nilivyokuwa Yanga.
Kwa anasema sawa, nembo ya Yanga, lakini waliobebwa walikuwa ni watoto wa B.
Hapa tunazungumza Yanga na Simba. Anasema mimi nilivyokuwa Yanga. Hapana. Haya maswala anashindwa kutofautisha. Tunazungumza Yanga na Simba, sio mimi nilivyokuwa Yanga, mimi nilivyokuwa, hapana. Tunazungumza Yanga na Simba.
Asante sana. Sasa humu studio kuna mashabiki. Kabla sijawaruhusu kuenda ili tukaribishe kizazi kingine, ndatoa fursa kwa mashabiki wa Simba na Yanga kuuliza swali moja moja kwenu nyinyi. Timzo Kalugira, habari za huko?
Naam. Kwetu tuko barabara kabisa, tunaona
Mko barabara? Una dakika 2 za maswali kutoka kwenye jukwaa lako huko.
jamani, salama. Morali ipo, homa inapanda, joto inashuka. Tumeona pale wenzetu kidogo, viongozi wetu wako pale mbele. Mwenye swali kuelekea katika mchezo wa leo au pengine katika kusherehesha, unaweza ukawa na lolote, labda unataka kupangia kikosi au ushauri kwa kocha, kwa sababu na kule kambini Simba na Yanga wanatutazama. Mwenye swali, Jina lako alafu unauliza swali
Asante, naitwa Ayubu Kawea. Muulize swali mtu wa Yanga, nimuulize mtu wa Simba.
yeyote utakayoona anakufaa kwa wale walioko meza kuu.
Namuuliza mchezaji wangu wa zamani ndugu Tolu, anaonaje leo tukitia hat-trick tena Yanga afe saba leo? Ana ushauri gani wachezaji wetu leo wache wafanye kitu gani pale kwa jinsi anavyoiona timu inavyocheza? Anashauri utumike mfumo gani?
Asante sana, swali lako limeeleweka vizuri. Mohamed Bakari Tol, shabiki wa Simba, anakuuliza, na hili swali ni nzuri kwa sababu wewe pia ni mwalimu na unaifuatilia Simba ya sasa. Anataka hii mambo tulifunga Yanga B iishe, ifungwe Yanga A leo 7. Ushauri wako nini kifanyike Yanga atiwe goli nyingi?
Unajua kushinda na kushindwa inategemea maandalizi ya kocha na wachezaji wanavyopokea yale mazoezi. Unaona? Sasa ndio hapo utaweza sasa na kipimo cha Simba ni Yanga na kipimo cha Yanga ni Simba. Hata kama maandalizi yamepokelewa vizuri na wachezaji wa Simba na mpaka kocha ameridhika na huku nyuma kidogo Simba imekuwa inaendelea vizuri, inaonekana kuna nafasi kubwa tena ya kuifunga Yanga bila matatizo yote.
Asante sana Timzo.
Naam.
Tunataka kusikia na mtu aliovaa nguo ya kijani kijani na njano.
Bwana, yupo. Jina lako na unatambulisha na unauliza swali. Karibu.
Najulikana kwa jina la Chikito the Master, na swali langu linaenda moja kwa moja kwa ligendazi wetu pale. Kipindi hiki imeonekana sisi mashabiki ndo kama tunaongeza mudi kwenye timu zetu, na wakati mwingine inafika sisi mpaka kama tunashikana huku tunanuniana. Vipi kwa miaka ile ambao walicheza wao? Je, mashabiki walikuwa hivi au wenyewe tu walikuwa na nguvu, na kwa sababu ule mpira walikuwa wanaupenda yani?
Asante sana, swali lako limeeleweka vizuri. Kompyuta, swali kutoka shabiki wa Yanga anauliza hamasa ya kishabiki ya wakati huu na hamasa ya kishabiki wakati wenu ilikuwaje ukilinganisha naye wakati huu?
Kila zama zina mvua zake, nasema sasa. Wakati wetu vile vile kulikuwa na watu mashabiki wengi sana. Mimi nakumbuka tuliwafunga Simba mwaka 74, Tola atakumbuka. Kuna mtu alichoma alitia katika mafuta ya moto amekufa. Huu ni ushabiki ambao zama ule ilikuwa ni kitu ambacho kiko dhahiri. Kuna watu
Kwa furaha au kwa furaha, kwa huzuni?
kwa huzuni Yanga akashinda goli 1-0, mtu akajichoma, na Simba akafanya karamu ya sherehe nani ya msiba, na kuna walolala juu ya miti siku 7 kuweka nadhiri. Kwa kila zama zina wakati wake. Tola atakumbuka.
Asante sana bwana. Naam, baada ya kuwasikiliza magwiji hao wa Simba na Yanga waliocheza miaka ya 70 kwa maana ya Sunday Manara kompyuta upande wa Yanga na Mohamed Bakari Tol upande wa Simba, tutakwenda kwenye mapumziko na tukirejea nitakaribisha kizazi cha miaka ya 80.
Cha Simba na Yanga. Watakujua nani na nani ambao watakuwa wawakilishi wa kizazi cha miaka ya 80 katika mechi za Simba na Yanga leo. Basi endelea kuwa nami hapa hapa Azam Sports 2.